Gigi, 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 mnabadilisha herufi tu, G J G Gigi. Wewe moto, mnapokezana tu jina langu. Haya, leo anapewa shoga, kesho anapewa mwanamke mwenye pua kubwa, akitoka huko atapewa mwanamke mwenye kichwa cha pasi, mwenye papa nene. Yani you just wanna fuck with my name and you want me to chill like watching you because you think I'm not crazy. Yes, I'm not crazy, but I'm very, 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 very demure. And I can be crazy if you want me to, honey. Because hamna mtu anacheti hapa. Wote milembe namba 28. And everybody have their room. So mnanielewa sijui. Kama afya ya akili hamuijui, mtafuteni Gladness awaelekeze. Matatizo yapo na mnayo wote. Mnaumwa. Mnaumwa, nawaambia ukweli mnaumwa. Mabloga wa Tanzania mnaumwa. Mashoga ambao wanataka kuwa wanawake by fire by force unaumwa. Wewe tafuta hela kafanye tu sajali yako, weka manyonyo bobliski ngiki makalio nginja nginja. Mambo ya nini? Tunagombania nini? Ndevu choma sindano hizo zinaunguzwa zote kama pasi. Tunakuja hapo nagombana na mdada mwenzio. How I'm gonna look to my child tomorrow? Mami, what are you fighting for? Eti yeye unajua mambo ya mitandao? Jamani, tusitoane akili. Tusitoane akili. Tusitoane akili. Sababu kujitoa akili inatosha. Tushajitoa sana wote. Tushajifanya vichaa wote. Tusitoane sasa, tunatoana utu, afu nyinyi mnakuwa mna utulivu. Si mnajua? Yaani wana eti wana yaani kuna mmoja nimeongea naye hapa, blogger mmoja mpaka ananiambia why? Unajua mpaka kwa nini nimekasirika? Ngoja tu niwe mkweli. Na mbona kila ukiposti habari yangu unaweka kisura cha bibie, kisura cha huyu bwana. Anaambia wananitumia hela vocha, wanapenda kwa wanasema nikikweka na wewe. Hivi kweli nyinyi mpaka umri kuna mtu eti mtu mzima eti huko ana maduka yake, ana biashara zake, eti nikiingia eti anasema yani anamtumia mtu vocha ili kisu. Hivi kweli jamani, mpaka leo jamani, mpaka leo, mpaka leo. Ah jamani. Mabloga ndiyo mna njaa, lakini jamani mimi nitawablock tu, sina cha kuwasaidia. Si unajua mko wengi. Yani nitaanza kuwablokia J-Lo, nitaanza kumblock Juma Lokole, maana ndo mnakopata habari nyingi. Na mtamponza Juma wangu. Mtamponza Juma Lokole. Nawaambia kwa mimi sijali. Kama ni amani yangu ya moyo. Kublock mimi ndo best. Yaani mimi ni good on blocking. Tena kublock mtu naikujua, si mjua mimi anichanganye. Tumeelewa? Yaani kama peji yako naipitiaga inakuja na popopopo habari zangu na kushusha chini chini chini. Umeelewa? Kwa peji za udaku za Tanzania. Yaani I don't mind kuongelewa, I don't mind kutukanwa, sipendi kuhusishwa na mtu. Sipendi vile viduara vyenu mnavyoweka kwamba unaongea kitu kingine anakuja naye kwa sura hapo Chikubalanga. Chikubalanga anaingiaje kwenye mada zangu? Chikubalanga anatoka wapi? Oh God, oh my goodness. I need water. Chikubalanga has come from where? I'm not talking about those beaches. Yaani unaongea mada nyingine. Somebody's coming to you and boom, Chikubalanga. What is Chikubalanga doing on my snap? I'm not talking about that guy, guys. Jamani, jamani. Nye. Sitaki. Sio lazima. Yaani kama ndo mnataka iwe live yangu ya mwisho kwa mashabiki zangu, semeni, mimi sio shida zangu kukaa huku nikapiga mdomo na mano. Si umenielewa? If it has to be this, it has to be the latest. Last sijui ndo latest mnaita mna fridge fungaga huko. Umesikia? Kama inabidi iwe ndo last video. Aka shoga yangu, I'm already doing my last. Kwa sababu why? Why do I have to suffocate myself for this? Siji live kwa ajili ya mtu. Sinunulii bando na mtu. Siko hata Tanzania. Nikiongea kitu nimekata topa ile live ya mwanzo, nakuta imewekewa picha picha. Kumbe nyewe ndo mnayazuaga. Mimi sasa hivi baby, si unajua mimi naruka na chochote. Sijali kaanzisha niki story, nikiubuyu, kaanzisha John Joya. Baby mimi nitakachokuta kinanihusu jina langu naendelea hapo hapo. Sitaki tena mazoea, sitaki. Sitaki. Yaani kama kuna mtu sasa hivi, sio mimi sasa hivi nimevurugwa na kunywa juisi ya pela baby. Yaani msimu haupo lakini juisi ya pela mimi ninayo. Kwa hiyo naweza nikakuchapa kitu ambacho uje Mimi ni wambe kitu. Jana wambe kitu ambacho hamkijui. Na hiki namba kiwe cha mwisho. Namba kiwe cha mwisho. Unaona mimi nikigombana na mtu kama alishawahi kuwa rafiki yangu, alishawahi kuwa karibu yangu. Unanielewa? Yaani nishawahi kumpenda au tushawahi kusaidiana au tushawahi kufanya kitu ambacho watu mtube.
Yaani ilikuwa ni siri yetu au tulifanyaga mambo yetu wenyewe, alafu ikatokea labda unajua vitu vyangu, unajua vitu vyako, alafu kaja, no matter how hard we fight, no matter tumegombana ugomvi mkubwa kiasi gani, imeitwa mjumbe, kaitwa mwenyekiti na polisi, yaani haijalishi. Once mtu ambaye niliamini ni rafiki yangu akatoa siri yangu au akatoa tu wema wangu au utu wangu au chochote cha kwangu akakisema tu, hata kama kwa mfano au nikakisikia tu kutoka kwa mtu wangu wa karibu yake, karibu yangu, baby, mimi huwezi kurudi kwenye nafasi ile ya maisha tena, never. Na hicho ndio kinachowaumiza. Yaani mimi nitacheka na wewe, ai, niao niao ma tesha tesha, bonjour bonjour, comment ça va, ça va bien, far away, like miles away. Na mimi najijua what I can offer. I know I'm a good friend. I know. Mimi nikiwa na rafiki yangu hutoi bili, unanielewa? All of you, you are mad for that. Nitakuingiza club, nitakuintroduce hapa. Speak of you bitch. Wewe nani huyu ananitukana tukana na kusema sijui mtoto sijui anaongea kama kapoteza mkundu wakati anao. Ni hivi, let me listen. Huyu mtoto nimempeleka kwa Edi. Saidia huyu mtoto kufundisha makeup. I'm good friend, yeah? Lakini sasa ati being wema wangu usiniponze muda huu ndo mnataka kugombana tena na wasaidia. Ah ah. Hiyo imepita. Na msitake urafiki, kuna siku nitakuja nitasema siri ya mtu alokunya kwenye kitanda fulani, sijui siri ya mtu alikojoa pale, sijui huyu alikopoa hapa. Baby, ninayo hapa mambo yenu. Sababu ulikuwa rafiki yangu, right? Yes. Tutachambana hivi vya juu juu, si mnataka kutrend, right? Yeah? Tutachambana vya juu juu, tutapeana. Hey, bibi wewe unanuka nini? Lakini baby, si unajua nikisema niongee ukweli as my friend, as a person I know, you have nowhere to put your face. My husband is want to call me right now. My husband is calling me right now. Umenielewa? Ngoja kwanza maana. Sikafika. Yaani katika vitu ambavyo naomba tu nivifanye sasa hivi haraka haraka. Kama unahisi haupo kwenye maisha yangu kwa sababu nilikutoa kwa sababu ambazo mimi mbili tatu. Kama nani? Let's speak of huyu shoga T. Anaitwa nani? Mimi sipendi kufecha yaani unapinda pinda kitu hakuna cha kiki. Hawa watoto nimewasaidia bwana wewe. Nimewasaidia sana. So kuja kuni disrespect right now and putting your face on my videos, putting your topic in my life. Remember, I'm a mother, I'm a fucking star, I'm God chosen. Whatever I have it, you can take it. Period. Okay? Tulikubaliana na Nuka. Mkasema mnatuma shaje, hazikufika. Tishu nimenunua. Mimi ni mtu wa kufuata ushauri. But why are you still living in my life? I'm not living in your life, guys. I'm not. Wengine nataka hadi kuongea kama mimi, wewe ni mwanaume. Hey, hey. Don't panic. Don't panic, baby boy. We are talking like vichaa. Vichaa wenyewe wanaponaga baby sometimes. So mimi sitaki kutena blogger yoyote. Kama naongea ujumbe na mimi barua ya kuandika kama Zuchu siwezi. Barua ya kuituma kama nani yule? Umi kwa Zamaradi pia siwezi. Mimi ninaomba barua yangu ifike direct Insta live. Jamani, tupumzishane. Tupumzishane. Yaani kama kuna mtu anajiweza saizi afanye tu kubadilisha makapelo yake. Mtu kama umetoka kuja kuuza magauni mpaka unauza chupi, we mtoto moto, biashara ngumu. Januari, fanyeni mahesabu vizuri, tulizeni vichwa. Sabuni ndio kwanza zimetoka za chunusi, za kung'arisha mapaja. Yaani tulizeni vichwa, tulizeni ndonga. I need to, mimi nataka nitulie, nisambaratishe, nimsambaratishie baba huko mambo. Umenielewa? Niwakilishe taifa langu. Taifa linanitambua. Gigi ni money, Gigi ni kiki. Enough for me. So right now I would like, si kwamba ndio wewe utakuwa shoga wa kwanza, mimi namjua. Na wajua kina Marehemu Bilali. Unamjua Marehemu Bilali wewe? Hebu mtafute Kajala kidogo mpige simu akuelezee kuhusu Bilali wewe. Wewe chizi. Na watu tuko tunaishi nao vizuri. Nalete mimi sitaki tena bana ya mambo bana. Mimi mtu mzima mnajua eh. Miaka 28 bado miwili na kanyaga 30 huko. Yaani sasa hivi lingi linakata. Msilete mazoea jamani. Umeelewa? Sitaki mazoea. Yaani kama mtu anajiweza, Ni lazima wanitukane, lazima wanichokoze, lazima wanitie dole, watume peji zao. Mmefungua peji ngapi mnanitukania? Nikiblock peji eti na mtu 000 ina comment eti yani he umeshindwa. Ako yake kiboko yako. Sijui shangazi ti, sijui mwingine msagaje. Nyinyi nisikizeni, kila mtu anatambia cha kwake. Sawa? Sawa? Tambia duka, tambia mashati na chupi, tambia molo. Achaneni na Gigi Money nyie. Hana lolote, seka push. Gigi Money kafanya la ajabu sana, kalala na bwana pale. Sasa ni nini mnahangaika? Ni nini? Mlisemanga mcheza mpira ntake, haya niko Libya, ni nini? Mbona mnabishana na mambo ya Mungu? Ni nini? Mngetafuta hata watu akawadinya, hizo ni nyege. Mngetafuta mtu akakudinya vizuri. Ukidinya unajua kuna mtu unaondoa stress, unakuwa na stress inapandanga kwa kichwa. Ha? Ni nini? Naletaga ujinga, naletaga vitu vya hasira kwa mtandao hivi. Ha? Patana mtu akudinye. Kidinywa unatokana na stress, yani unaachananga na maisha ya chuki. Ukidinywa, fanya udinywe. Unakata unageo kitu kwa chini, nywele zinaota unakata, zinaota unakata, nywele zinaota unakata. Unafikiri ukiwa udinywe utapata akili? Lazima udinywe upate kuweka mindset sawa. Yenye inapandaga kwa head. Dem yako come to your head. Baba huko unajua. Tafuta watu wadinye. Kuna muda mnapataga shida sana, hamuelewangi. Kitobo inatakanga mti, kitobo inatakanga kupaliliwa mzee. Mazee, hujaulizaga wa Kenya kwa nini kwa kuna baridi? Na kwa nini tunatumianga tishu? Mimi ni Mkenya. Tunatumianga tishu, tunaosha hiyo kwapa, tunaosha hiyo kuma. Chief, don't fuck with me. I'm gonna fuck with you, yeah. I don't give a fuck who the fuck are you. Like, ni nini? Mbona mnapata, yaani kuna mtu anaumia kabisa na moyo wake. Na pusi ni ya Gigi. Hebu toanga ushamba. Toanga hiyo kichwa. Mtakuja kudinywa, mtakuja kudinywa na mapopo bawa, mjikute mko na mavi na maji. Tadinywa, pumbavu. Mtaka kudinywa? Mnataka dinywa ya? Mtadinywa. Wote mnataka kudinyana. Kwanza nyinyi mngesaidiananga. Wewe mwanamke ni mwanaume, mwanaume ni mwanamke, mngedinyana tu. Mambo yakawanga sawa. Sometimes because nyinyi mnatamani sana ni muwe kwenye my mouth. Okay, be then be. Be kwa mdomo, be kwa mdomo. Be kwa mdomo ya star. Mnataka dinywa? Si mnataka kudinywa? Njoo tudinyane sasa. Ni nini? Mnaweza? Mtakuja kuharisha bure. Mtakuja kunya, mtakuja kuharishanga bure. Yaone. Mnajifundisha uchizi kati vichaa wenyewe tuliponanga. Mnasema mna afya, mnaumwa bipolar, mnaijua PTSD. Mnaijuanga PTSD. Emtoka hapa. Kwenda ni nini? Ni nini? Ha, mnataka kushindana na vitu vya wenyewe. Uchizi ni kitu ya mwenyewe. Head. Uchizi ni kitu ya kichwa. Don't force to be crazy where you are not, bitch. Unataka kuonekana kama ni demu mkali kwa Tanzania wakati unataka kisimi. Empelekanga hiyo kitu nene imevimba kama chapati au kitu imekaa kama scones kwa nini? Nakaa hivi ngumu hivi. Hiyo ni pusi, ni nyau. Wewe kitu ni nini? Nataka kufanya shit. Mimi I can talk shit to whole day. Ha, ni nini? Ni nini? Kuna wengine kwanza waliendaga kulala kwa lili wakanya. Mwanaume unaenda kufanya nyuma, unadinywa, unakunya. Watu wako na video. Nyinyi mnaongeanga bila proof. Watu tuko na video. Hakuna mtu akataka kumshame mtu hapa. Ila mkitaka kuwa shame, we can shame you to the maximum. Kwa sababu hakuna kaburi ya mtu atakuja hakuna kaburi ya mjinga. Wote tunakuhukumiwa na Mungu huko. Hakuna kaburi ya mjinga. Mnataka kudinywa. Wewe uko na video. Gigi uko na video nyingine. Asa itazidi ile ya kwanza nawe. Itazidi ile ya chuma. Uko itani heartbreak kuliko ile. Unafikiri kama nitaka kujitia kitanzi kwa ile hii itakuwaje? Naweza nikafanya barbecue. Naweza nikafanya hata barbecue, watu wakajaga kulewanga tu wakadinyanaga hapo kutumia hiyo video akaji sex tape. Please don't fuck with me because I'm this crazy motherfucker you never met before and I don't really care. Okay? Bloggers. Kama tulivyoongeanga, When you involve my pictures with these bitches, you're gonna call this wahala. I'm gonna block you all. Na hapa naenda kwenye research ya bloggers wote. Wote na watafuta. Nafuta moja badala nyingine. Maana nimechokanga. Ni bora hata nihamie Nairobi tu nikakae na Wakenya wenzangu. Nyinyi wabongo mnachochea kichwa. Ha? Hai. Walai, Ruto hataki huko watu wahamie. Ruto, hutaki wananchi, tuko huku tunatamani kuhamia kwako. Tatizo ni hiyo vita ya mabomu. Tutavuta mabomu. Ha? I wish nikahamianga kwa Ruto. Maana Donald Trump huko nikiamianga, hawa mashoga wote watabadilika kwa wanaume. Maana nitawachongea vile Donald atawafuata hapa Afrika. She. Donald is my uncle. Taongea na Donald Trump anifuatie hivi viumbe machoko ambao wako Bongo wanavaanga crop top wanajisi na wao wanaitwa Mwajuma au Swada. Ha? Wewe ni Sada. Eti unakuta shoga yuko kwenye tarabu eti na mheshimu mume wangu ana ndevu. Anachotaka si mnyimi mie. Nyie silete hizi vita. Mimi ni upande wa Donald Trump, unachotaka na mimi nataka. Tajificha huu mwaka. Sasa msiniletee hizo pigo. Mimi uncle wangu Donald Trump. Uncle Donald, he's coming with the justice. Justice, Uncle Donald. Yaani mimi ngoja nikwambie kitu, katika kitu inabidi mshukuru sana nikiwa nakunywa pombe. Nikiwa nakunywa pombe, nikiwa natumia labda tuseme chochote kile ambacho kinafanyaga akili yangu kidogo iweseka push. Nikiwa timamu, tutakilana siku tatu mfululizo. Nipe tu maji ya kunywa. Sinaga muda. Mimi sijui watu wanaumia umia vipi, yani sijui sababu. You can see as a Gemini, always I wear black, black because it's your funeral. You are dead, my friend. Woo! Hallelujah. Embu mwenye juisi ya pela. Waarabu wameshindikana na juisi hadi za mapera. Afutamu kama pela lenyewe sio hizo za kwetu hapo. Baba mkubwa ba. Sasa Bakhresa kama amewapindua sukari. Sukari ya Bakhresa nyingi. Unaongeleaje Zuchu kuachwa? Kaachwa lini? Hajaachwa, hajaachwa. Zuchu kaachwa na nani? Na kwa nini aachwe? Ngoja niwaambie kitu. Kuna sisi ambao tunataka kuwa ndani kama hivi, afu kuna nyinyi tulioachiaga mulalo afu warudi. Baby, kuna muda unafika mwanamke. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja ninywe fundo, ninywe fundo. Ni muite shoga yako ndakuja kuyamwaga maneno. We, ila kuhusu kwamba msiniweke picha zangu na mashoga mmenielewa eh? Mashoga na mademu ambao mimi siwapendi. Na nikikuta mmeniweka sababu siongelei wao baby, nitakutukana na kublock. Kama Niki. Niki mastori umenielewa? Kubababaki. Mlikuwa mnasemaje kuhusu kuachwa? Ngoja kwanza ninywe fundo. Ehe. Mlikuwa mnasema ni Shaudi Bongo. Nirudi kufanya nini? Nyuzi grade zenyewe za joto tu 198. Nije kukapo ili nini? Nibabuke. Mkorogo unapaka ndani maji ya chumvi. Hung'ai, unakaza kununua makopo. Maana akija pata jua kwa mwanamke nilompata safarini mingi cha kike. Mange Kimambi fulani wa mchongo. Nisikilize. Ah, kuna baridi. Ehe. Kaachwa vipi? Ngoja nikwambie, kuna muda kwenye maisha iko hivi. Kuna muda mtu unakuwa umechoka kupuyanga, umechoka na mahusiano, unataka tu yani uwe ndani kama hivi, yani azunguke we, azunguke arudi, si umeelewa? Yani zunguka we ila rudi. Sidhani kama nyinyi mnachokieka sijui au ameachwa lini au si mnaongelea Netflix. Ngoja niwaambie kitu. This is mimi I don't really care about you people saying I want to live my life because God chose me to live my life and I'm going to live it to the fullest. Okay, siongelea tu kwa ubaya. Kama kuna mtu nitakuwa nimemkwaza siku hizi, nataka ustaarabu unipitie sana, maana mdomo wangu unaujua mchungu. Haya. Nyinyi mlikuwa mnataka Diamond aende kule afanyaje? Eti mimi sitaki bwana. Mimi sitaki, nampenda Zuchu. Simngemuita shoga nyinyi. Kaenda kafanya anachotakiwa kufanya, sukari ya warembo. Sukari hapa.
Kama Eliudi, sukari hapa. Yaani baby kawakisi kweli kweli. Sema moto. Moto. Mimi honestly, like whatever they do, mi napenda pambe baby. Si unajua moto. Sasa pale ile Nasibu ibidi amkatae yule mwanamke. Unamkataje mwanamke kama vile? Alafu kumbuka kingine pia. Sidhani kama hii inamuaffect chochote Bi Zuhura, shoga yangu. 'Cause you know what? She's a main chick. There's a difference being a main chick and being a stripper hot to the street chick, okay? Chicken. Chicken is KFC shit. No, no, no. She's a homemade person. Kitu cha tiwa hiriki bibi. Kitu cha tiwa karafuu bibi huko ndani. Kitu kidogo kati kaki, oh, kanya kanga kanga vitunguu kashikwa tako. Sio nyinyi unapita tutekea wewe wings pembeni Pavarotti sijui nini weka huku. There's difference between sisi tunahangaika na dunia na wenzetu waliotulia. Si unanielewa? Kama ushajua mwanaume wako ni hata ukimtulia atuliziki, wewe ungefanyaje? Hajaachwa, mi sijui ndo mnaniambia. Mi kuachika pia si, afu kuachwa ni jambo la kukubali na mtu. Sio ameandika juzi, mnafikiri kumng'ang'ania mwanaume rahisi? Si ungemng'ang'ania na ex wako? Ulikuwa umpendi? Eti namng'ang'ania. Wewe hujamng'ang'ania baba watoto wako. Mbona mimi sijamng'ang'ania mmoja? Kama kung'ang'ania na rahisi, unang'ang'ania vitu ving'ang'aniki. Utapata ukichaa wewe. Yaani nakwambia Glad anaumwa nini? Anielezee kwa Kiingereza sikuta ugonjwa unanifika na mimi. Ni nini PCSD, PTSD, baby utapata na personal disorder. Personality disorder, mental disorder. Haya mambo ya kizungu kwanza mnaumwaje wa Afrika? Hebu ngoja kwanza turudi kwenye mada. Msimtafutie mtu. Yaani mimi nachoona tu mnamtafutia mtu tu mnamfanyia social bullying, mnamfanyia tu trauma za hapa na pale ili kesho asijione. Mna force. Kila kitu kina muda. Oh, kaachwa. Haya. Priscilla akutana na Jux juzi. Kuna mtu unajua tu atatokea nao wameoana haraka. Ngoja ataoana. Si wanaoana? Utasikia kaola Priscilla, we bado na mmecheza wote Selena we. Selena we. Ila watu mimi najua midomo yenu watasema, lakini kwambie kitu. Ndoa anaipanga Allah. Mambo hayakurupukiwi hayo. Hayataki. Zakaria toa anasema king'ang'a kimeng'oka. Mimi I'm not in Tanzania. What is going on? Zuchu hajaachana na Nasibu. Hata kama wameachana baby. Kwani wapi Nasibu ashakuja kusema akasema jamani sijui hivi na hivi. No, ndo maana mimi juzi niliongea nikasemaje, ifike muda tungeheshimu hisia tu, hata kama mtu kweli tunapenda kiki, tungeheshimu hisia za binadamu wenzetu. Tunajua hisia zinaumiza sana. Alafu when somebody is mad au mtu kwenye hisia ya mapenzi hujui atafanya nini. Huo ni ukweli. Hatujui mtu anaamua nini, atafanya nini. Sababu hakuna kitu kibaya kama mapenzi. Na hakuna kitu kitamu kinapoteza akili kama mapenzi. Jamani, oh, mimi ndo nilikugonga na mtu. Woo! Yaani ni hivi umu tu. Wewe, wewe. Why unanika? Yaani ngoja niko. Oh oh. Ah ah. Hivi umetumwa. Aka. Eti vile umetumwa watu wasile kusikiliza. Hamna kilango, kulala ni maamuzi yako, bado ni shida zako na ni uchumi wako. Mimi nani nikupangie Mtanzania? Nchi na amani, bendera haina hata rangi nyekundu, kijani imetawala bahari kia kia mwa. Why you are like that? Me I don't like it. Nyie laleni kama mmechoka, mimi namsubiria bwana hapa. Umeona kukaa ili jumba kama tanuri, cheki mjumba. Au niwapigia ustua kidogo muone ninavyoishi Bangladesh, bangar bangar. Yani mimi hata unipe nyumba magorofa 6. Ya nini? Mimi nataka simu niingie live. Ya nini? Uko saa ngapi sasa hivi? Huku ni saa 7 usiku. Usinichanganye, huko saa 5 na dakika 9. Najua ni muda wa Tanzania shoga yangu. Niko wewe, mimi ninavyokuambia niko hapo. Yaani kama niko Chalambe tu. Kwa umbali wa Sinza na nilipo. Ni kama najiona kama niko Chalambe, afu usafiri hamna. Yaani niko hapo baby. Chochote cha bongo ninacho. Naipenda Tanzania nchi yangu. Inanipaga eka eka hivyo hivyo. Hii nywele vipi? Gigi subiri kwanza. Nifa vipi? Nifa ndo nani? Kafanya nini? Nyampua au yule damu ipua wa nini mimi? Aende huko.
Simpendi anipendi, hatupendani, in short and clear. Japo alishai kunipa socks na pens ili niwe shoga yake, nikamwambia pua kubwa. Bora unuke kikwapa utakitia ndimu, ukinuka shombo la vumbo utafuta sabuni mpua utaenda kuukata. Ayu nguruwe. Nyinyi ndio mkitakaga kuwa insult watu, mwangaliage na watu wa kuinsult. Sawa? Mwangaliage na watu wa kuwachanganya. Saa 7 dakika 10. Pambe tu. Kwani mna usingizi? Mimi sina. Sasa tunafanyaje? Tukubaliane hapa. Anayebaki abaki, anaenda aende. Pua kana anavuta bonani, anavuta pumzi za nchi nzima. Kwa nini shoga mtu shoga unanyampua? Mimi katika kitu kimoja nakizingatia, shoga yangu kwanza lazima uwe na sura. Tunapotokea hivi kabla tujafungua midomo mtu anajua wazima, ila tukishafumbua tu ndo anajua kama hawa sio wazima, ila reception ipo. Si unaelewa? Yani unatazamika, au mtu anaangalia hivi anasema oh, nakuja anakuja anakuja. Kuna muda mtu anakuambia tu dog style. Wewe mwenyewe unahisi kwa sababu una makalio makubwa anakimbia hiyo reception. Oh, wanaume ana huruma. Mtu anakimbia reception. Mkali wenu anasema sio huko Amerika bado ndo kwanza jioni. Ha! Hebu mimi niongee na watu wa Marekani wenzangu. Mkali wenu hebu ni request. Hebu ni request mkali wenu tunogeshe genge maana mwenzangu nimeboa. Mkali wenu kwenu wapi? Mkali wenu mko Marekani, mkali wenu muongo wewe. Si wote tuone kama Marekani, Marekani kunadanganya. Muongo wewe, hamna cha Marekani wala Marekani. Hivi nyinyi mnakuwaga mna request mnakuwa mna akili timamu lakini. Yaani mna ni request mimi kama nani yenu ni wajoin. Tunaongea nini? Unakuta mtu anakwambia niko Chalinze. Chalinze kufanya nini? Tusubirie mano kwa umoja. Na kwa nini afiki? Hebu ngoja kwanza. Kanitumia message ya on my way baby. Mimi mambo ya kizungu haya. Jamani, where's my husband? Jamani, habibi. Jamani. Habibi, where are you, habibi? Itakuwaje sijui. Hivi unajua ni moto eh? Una panic kwa nini ukitajua jina la Nifa? Sasa ni panic mimi nauza mitumba au mimi mteja yake na panic nini? Yaani baby mbona hutaki kuamini? Mimi yule msichana hanipendi. Umenielewa? Na mimi simpendi. Kwa hiyo hatupendani. Shida ni nini hapa? Hujaelewa Kiswahili au ni nini? In English we don't like each other. She don't like me, I don't like her. I try to click with her but it's not clicking. It's not. Why? Because the other thing is my ex-man was fucking her. And he was acting like a friendly. So I don't like him. Mimi wasichana wajifanye sijui my bestie, cousin, bestie, so naye kumbe analalana. Kwa I just take her like these bitches I take every day. So what? Kumpenda mtu lazima. Mimi ndo nilimlala. Yeye yani yeye anakuja kumbelea macho yangu. Nimesoma naye China, nimesoma naye. Kumbe unalala naye. Yaani wanawake kuna muda wewe utampenda mtu hivyo, unampendea nini? Sasa nakupendea nini? Kama mwanaume tu na kiungo kile ni cha kwake unakidanganyia. Vipi kuhusu mimi na figo langu kesho na uzazi wangu? Si utaniambia wewe, mimi siwezi. Kabisa vikliki baby. Kwani unataka kulazimisha? He? Wewe vipi? Yaani sasa hivi unaniuliza kwa nini umpendi Mange? Sasa nampendea nini? Au kwa nini nampendea nini? Hatupenda nini? Ni makundi makundi tu baby. Tujitengane, yani kutafikiana sijui. Hi darling. Hey boo, I miss you. Sina huo muda. Tanichosha tu. Nini ku we nini? Nini nini?
Nimjoini nani? Atafute kisimi kwanza, ndo nitamjoini. Kaeke cha sajali, avute nyama hiyo juu. So nyama iko chini, nyama hamna nyama, it's not yummy. The nyama is not yummy yummy. Nimjoini mtu, nimjoini wa nini huyo? Akatafute nini? Aeke cha sajali akivute mchongo. Mkali wenu. Sikuoni mbona? Yaani nakutafuta hapa huwezi amini, lakini Gigi Gigi Gigi, mnabadilisha herufi tu G J G G G. Wewe moto. Niko
Kutafuta hela online haipo sana kama Marekani, kwa sababu kama Marekani.
Haya, endelea kutafuta hela Marekani, endelea baby. Si unajua huko hela pia hamna huko, ngumu huku. Kanchanganya huyo, kuja kwanza, mwache ende kutafuta hela. Moto kaniambiaje? Moto, ngoja nimwekee huyu kichaa kwanza. Eh. Mpenzi wake nani, Rais wa Festia. Mbona uko kwenye giza mpenzi wake Rais wa Festia? Alafu demu wako ananiigaiga kuongea, yuko wapi kwanza?
Mimi niko South Africa. Mimi niko South Africa. Unaona South Africa sasa hivi usiku. Mchangani.
Malaya una tasauzi wala mtongani wewe.
Sasa unabisha hao watu wanaokuambia wako Marekani. Mimi niko South Kitimoto.
Simoto sauzi ya nini?
Tusichafuane. Sema na pesi na kitu.
Hapo wewe si Makongo hapo malaya nini? Nafikiri mimi sipajui Makongo CCM.
Alafu mimi na date na yeye, date na Kitimoto, usinichanganye. Kwa uhusiano langu ulijui. Are you cheating on me? Why are you cheating on me right now? I see in your life you say I'm waiting with my baby. My baby is coming here. Why?
Wewe mtoto tulia, usiongeongee Vingereza, nikiongea utajibu.
Kwa Maria unaenda madam, nikusubiri nivae kama unavyovaa wewe.
Kwa Mario ni nini?
Tarehe 24 bana, usijifanye hujui, mbona hivyo?
Sijifanyi kweli, sijui. Nina siku 12, siku wiki mbili let's say.
Uko Dubai au uko wapi?
Libya huku kwenye vita karibia kwa Gaddafi, yani mji wa Gaddafi kabisa alozaliwa.
Ah, we unajua mimi nakupenda, tunakupenda Tanzania, watakulipua mabomu.
Wewe unanipenda mimi nani yako bana, tulia wewe. Mimi nikipigwa bomu wasalaga, si bora tu nipigwe bomu.
Nakupenda.
Sikiza nikwambie.
Kwani unadhani kwamba mtu akikupenda usipompenda, I don't give up. Si give up, nitakupenda mpaka kesho kiama.
Wewe yule nani yule demu ni demu wako.
Amna, yule ni demu wa watu, sio demu wangu. Mimi ni mdogo wangu na nani naye tu, nashuti naye.
Mbona yeye mrefu afu wewe mfupi, mdogo wako kivipi?
Anavaa Air Force. Sasa mimi si miguu yangu midogo, mimi mfupi. Mimi miguu yangu mifupi, anavaa Air Force, unaniambia tena maskini ya Mungu.
Yeye ndo baba yako. No, lakini unamkaza. Macho yako tu.
Amna, yule bado mtoto.
No, yani ana utoto gani yule? Kozi inapita mate inaingia. Wewe mtoto koma, jiheshimu. Ana utoto gani? Mbona kumnyima mabwana?
Ah, we usiseme hivyo, bado mtoto yule Bikra Maria.
Ana ubikira gani wewe unambandua yule bana, acha mambo yako.
Ah.
Unamlala umlali. Mimi nakujua navi.
Unapenda kujifanyia hivyo kama
Tunaongea mimi sasa face to face. Mimi simbandui mtoto mdogo yule, mimi Makonde nalidude kama chupa. Nitamuua watu wa dawa na kula.
wewe bwana, watu kama nyinyi nakuwaga na vibamia bwana, usijisifie sana. Nisha kupapasaga na natafuta manani hamna chote huko.
Ah, we unasemaje? Umenipapasa wapi Madam GG?
Wewe nani yuko wapi? Chenje yuko wapi?
Chenjeu, sijui uko wapi. Sasa hivi mimi nakaa Goba, yeye anakaa nani? Kuna siku nimekuona pale roundabout ya nani?
Umesogea nyumbani kwangu. Navi hujavunjika tu moyo na mimi. Kwa umenipata baba.
Nimekufuata, nimeambiwa nyumbani kwako kuna security mpaka wakufikie.
Eh, kweli.
Unapita security kama 10 ndo unampata GIGY Money, sio swala la kawaida.
Hamna mpaka akujue. Sasa nipigiaga tu simu. Kwa ajili ya nani ya protection. Sio mimi nalea mtoto mwenyewe kwa sitaki pale mmoja apite. Kwa nimeweka ulinzi mkali. Sisi siku baba akavamia tu nikasema ati mwambie mlinzi yote atakayepita hapa kazi una. Ko
Ni ajili basi madada Gigi, hata nikufulie vyupi, sina kazi.
wewe mimi chupi navaa za nini sasa?
Au vae chupi? Oh, hivi vitu viko online.
Live kabisa online ni vipi? Yaani
Uongo kama kweli tuonyeshe raia. Uongo, mimi siamini. I can't believe it.
wewe mtoto yani akili yako inawazaga ngono, chupi, sex, kitanda.
Tuonyeshe. Na nikikukuta sehemu kama bodyguard wako ule akiwa mbali na kuchumu, wallahi na, yani naapia mlango wangu uko wapi?
Hata kama
Mlango uko mbali, nikikukuta sehemu yote na
alifanya mara mwisho hujalizika. Sasa hivi akupigi kikumbo atakutia begani.
alimpiga chenjeo, sio mimi, ilikuwa kule kwa Mario Mito. Chenjeo analaani akikuona kukukaribia mpaka aone mimi nimekusogelea, nendo anakuja kusalimia. Bila hivyo ita take time.
Halo. Watoto mtaniua, mna moto sana tatizo. Yaani mko
Sasa Madam Gigi,
Chenje yuko wapi ningemje? Bye, haina shida, appreciate.
I love you so. Kwa unarudi lini bongo?
Baby mimi sina mpango. Kiukweli mwenyewe nimechoka. Mabwana hamna, mambo magumu, acha tu ning'ang'ane ng'ang'ane.
Ah, huko mabwana wapo.
Yaani baby huko na mabwana wote Habibi unaona kama unachinjwa. Huyu nimempatia huko sasa hivi ni kung'ang'ania tu.
Ah, wewe watakupiga risasi mgande huyo huyo, usije ukatoka na mwingine huko, tunakutegemea we.
Mimi king'ang'anizi wewe.
Kutuma 200,000 300,000 ni swala la kawaida.
Huyo mwingine masaa 24 simalize anasomea albadili ishakufa. Maana yaani mwenyewe ananivumilia sana. Yaani nimepata kufanana naye. Acha tu nipambane naye.
Njoo nikusimulie, njoo nikusimulie.
Mhm.
Mloge, mloge, mloge.
Tatizo unamloga mcheza mpira wewe una akili.
Sasa wewe unaloga miguu, unaloga moyo. Mcheza mpira unaloga miguu.
Ah, we hasa akienda kule akipiga ramli kuhusu hiyo miguu yake moyo wake pia si unahusika. Eh, maka wacheza mpira wa bongo hiyo.
Msomea albadili awe chizi, msomea albadili kwani kusoma.
Baby albadili ndio imezaliwa huku maka hapo mbele maka dakika 3 kutoka hapa nilipo.
Ah, maka dakika 3. Kaiji, nenda Kaiji.
Mhm. Nini? We mtoto shika adabu yako niokoke juzi leo mstahiji.
Sema ulivyokuwa na ugomvi na watu.
Gani huyo Yesu?
Ah, umeokoka. Mathayo mstari wa 6 unasemaje?
Kama ulivyosema wewe sasa hivi Mathayo mstari wa 6. Unaonaje?
Eh, Maila yuko wapi?
Maila yuko huko huko Goba.
Nile mimi nipo karibu, mniape nimpe hata school nini school.
Maila sana sana. Yaani mimi na akili zangu timamu nikupe mtoto wangu wewe mimi sipo. Hivi wewe unajionaje wewe? Wewe mwenyewe rais wa first year.
Mimi rais wa first year afu usinivunjie heshima nitakutukana. Rais wa first year si mimi sio demu wangu, ni mdogo wangu ule.
Mmeachana mmegombana. Yule si mwanamke wako wewe.
Mimi simbandui mtoto mdogo ana miaka 17, usione mwili tu ule mdogo yule.
Navi Navi. Mzuri yule binti sana sana.
Mzuri. Kwenye simu umemwona kwenye simu ana uzuri wote. Mtu amekomaa mzuri, wewe unamwambia mzuri rais wa first year.
Yaani wanaume, yaani wanaume ndio mlivyo.
Amekomaa sauti hadi mwenyewe yule gangster yule.
Ana gangster gani? Sasa mimi naenda na sauti nzito, mimi nina rangi tu nyeupe, sauti yangu yote nyeusi. Ukoendea huko ukishona na nijaza hivi, niambie tu unachokitaka. Yaani unataka nini?
Ah, nadaiwa kodi nilipe kodi.
Mara ya mwisho umenipigia umenipigia simu, tukanunua tena kodi.
Unajua ile ndo nikitaka nikwambie,
Anga utaniua. Tafuta mwanamke mwenye hela. Kwani hawa mabongo movie wana stress nyinyi mnafanya nini msiende kuwatongoza mwanamke wa maisha?
mbona kama umepanic hadi simu inakoroma? Nitafutie mwanamke, wewe una wamama wengi.
Wewe una wamama wengi, wewe kushindwa kuniweka kwa mama au kwa sababu sina six pack.
Ah, tatizo lako mdogo wangu, unaweza kupiga deki masaa 2. Wamama wana stress, mtu ataka amalize kutiki vikoba vyake, we uko chini, unaweza?
Mwambie huyo mshikaji wako anipe anachotumia, kwa sababu mpaka huyo mshikaji
Mimi wamama nilionao wengi wanachezesha michezo vijumbe. Kijumbe anataka anatiki majina huku yuko kwa Hidaya mpaka afike kwa Happiness majina 200. Wewe huo muda uko huku chini, utaweza mdogo wangu?
Sugar mami anakunywa konyagi, unamfikishaje sugar mami anakunywa konyagi? Mimi nataka wahindi, sio hapa.
No, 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 mimi wa kwangu wako very demure, sio mashuga mami wa konyagi baby. Au atakuua uloto una wewe navyo uchezi mpira utowaweza. Yaani
Unanizalilisha mbele za watu, naonekana sina nguvu za kiume. Ninazo, nimeziweka. Mimi nikilala huwaga naziweka kwenye kabati.
Na unazo labda umezitia kwenye friji kwanza zipate baridi, lakini nachojua mimi kuhusu nguvu za kiume navi wasichana wadau hawezi uloto mdogo, we chips mayai ndo chakula chako mchana kutwa, utawezana na wanawake we? Tumia demu wako
Ah, mimi na yule ankoti nani ana uroto?
anautoa wapi uloto yule? Labda Blue Band kwenye miguu
Mimi mwanaume rijali, madam, usiangalie usipande mlima kwa wanasemaje ile masali ananichanganya.
hivi. Na nyewe kabisa na siku hizi wanaume mmefika stage mmekubaliana kama kuna wanaume wenzenu mashoga na mnawaongelea pambe.
Usidharau trend. Ah, au nani, mimi sijui kama mimi najua kuna jenda mbili tu hivyo, mwanaume na mwanamke, au kuna wengine?
Eh, naona hivyo nataka kujua wewe ambao unazijua ajenda hizo tatu ndo nilikuwa nakutafutia sababu nimwambie anko wangu Donald Trump hapa kutoe kwenye list ya watu wanabidi wabaki duniani.
Ah, hey, chop rice, chop rice. Mimi niko sawa, niko straight. Ushawahi kusikia kuna jenda tofauti Makonde? Wa Makonde tumenyokaga hujui.
Hivi wewe kwani wewe Makonde kupenda pendaje?
Sisi tu. Eh, bana wewe wa Makonde tuvena vitu vikubwa, wewe unataka kusema Harmonize hujampa madam.
Mimi aka Rajabu kunitisha kitu kuneng'eneka kama nyoka kule. Ba, mi kuweza.
Na avena libolo yule. Makonde ne. Avena ntutu naye. Bonge la ntutu.
Msuli msuli umekaza kwelikweli pale juu. Mimi nikaona aba we Rajabu we kwa rafiki. Ah, ah, ah.
Umejuaje? Ah, tuanze hapo hapo. Explain umejuaje?
Mtoto kunitumia video ile kuona wema mambo yale.
Eh, kumbe ulionyeshwa. Ipo kaa nyoka yule mwana.
Aba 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 mtoto mdomo wo, mdomo koma chunga mtoto we ba no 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 no.
Wanasema mma usithubutu, utamsahau mcheza mpira.
Mimi kutumia kuyakuza mtoto we kuyakuza kuvuja ile mambo mwaka juzi ng'eng'ene watu kuona namna hii e, watu kuona mambo wa
Avena lidude, avena lidude Makonde wa Chitoholi wakukaya ni au ni kutukane kimakonde deti na ukideti na ule wallahi, mimi nitakuwa kila siku nitapata shavu.
Duda nalo yule Duda nalo
Yaani mimi ukideti na ule dadangu najua utanifanya hata niende Konde Village.
nani kudeti naye kudeti na nani waikonde vile ba mi yule Makonde mamangu Makonde kuna nini mondani uchidachi aka
Konde Village. Konde Village. Atakununulia karanga, ataenda kukulisha panya Chitoholi.
Makonde sasa hivi kuna binti yule mwembamba alionchambaga mwaka juzi, wanapendana hatari huko, wanapendana hatari.
Ah ah. Avenkulomba.
Mimi kuwaona nilikopo nao mara ya mwisho klabu kupendana uba neng'eno uba kia kia babu ah,
Ubali ni pamba moto. Ubali vempai.
ama ii, mambo mwamwele mwemwele eh?
Sema wanawake wembamba wanaweza. Mimi najiuliza, mimi naona sio kweli wanawake wembamba wanaweza. Ule mwili ule anamlalia uongo, sio kweli.
Mimi kubaki na mawazo, mtoto yule hajawahi kuvunja ungo, eti kuvunja ungo, mtoto hajawahi kuvunja wanamke, wanasema yule atawezaje vivi vishindo mwali we mwali ana shimo kweli kweli, atakuwa mma
Subiri nikwambie kitu kimoja. Harmonize ni teacher, anafundisha. Kwa hiyo anakuwa anamfundishaga homework,
na mastudenti anao wanafunzi kapata kweli kweli, bwana we bwana yule hasa
sio mpenzi wake. Wanafundishanaga homework wale, hawadeti. They are not dating together future never.
mimi kuwaza kweli kweli, swali kunijia mchana kutoa usiku kucha, mimi kuwaza sasa kuwa
Ukasema mma avenkulomba
ma kulomba ule mtoto kumfanya fanyaje? Mawazo kunijana na hii wazo we eh?
avenkuntia mwana naye avenkuntia ukamal